Akaniambia, "Pastor, ni wewe unahubiri." Hata sikuwa nimebeba Bible. Bwana apewe sifa. Sikuwa nimebeba Bible. Mimi nilitoa kwa nyumba na simu tu vile unaendanga. Alafu nikapata pastor mahali pale. Akaanza kuniambia ya kwamba, "Washa nikuambie leo, vile ninasikia ndani yangu ni wewe utahubiri." Sasa nikamuuliza pastor, "Ukitaka nitoroke saa hii, nitatoroka na nitaenda. Mimi kama nikusimama, nitasimama nisalimiane." Mwathani arogocwo. Akaniambia ni sawa tu, lakini wakaongea na yule pastor alikuwa amemualika, akamwambia kwamba uniite nikaribishe pastor ahubiri. Nikapata ile mpango nimepangiwa pale. Haleluya! Ndio huwa tunasema ya kwamba uwe na wingi wa neno ndani yako, no ũthitũkĩrwo, no ũbangĩrwo. Haleluya! Imagine wewe nakwambia ati utaongoza, utahubiri Sunday, alafu unaniambia, "Pastor, ndĩraigua ta ndĩ na kĩndũ." Hiyo ũngĩguthũkĩrwo ta niĩ ũngĩka atĩa? Haleluya. Wacha nikuambie, mimi niliambia Mungu tu. Nikaona tu kama ni mchezo. Nikamwambia hapana, mimi nitasalimiana. Na nikamwambia pastor, mimi nitakuasha hapa. Kama unasema nitakuasha hapa. Akaniambia jaribu. We no ume na hali ya mbele. Bwana atukuzwe. Alafu pastor yule akamuita. Sasa hakuna kutoroka. Aliitwa aniite. Yeah. Mwathani arogocwo. Lakini washa nikuambie, nilikumbuka tu Mungu, kuna neno nimeweka mahali nitamalizia Sunday. Lakini kwanza Mungu, kama ni mapenzi yako niimalizie hapa, nitaendelea naye. Ndahunjirie. Mwathani arogocwo. Riu ndarĩkĩrĩirie kiugo kĩa kĩu kũu ndarĩ. Nilimalizia hiyo neno huko. Bwana wetu apewe sifa. So ni vizuri watu wa Mungu kuwa na wingi wa neno ndani yako. Haleluya. Ati unaweza itwa mahali na watu waseme ya kwamba ni wewe unatuhubiria katika jina la Yesu. Situamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya wakati huu nimesimama nihubiria watu wako. Baba wa mbinguni, naomba utunenee kulingana na mapenzi yako siku ya leo, kwa maana umetuleta katika nyumba lako. Baba wetu wa mbinguni, usitupite, tunaomba utubariki Bwana. Tunaombea hata wale wanatutazama online. Baba Mwokozi wetu, uwakumbuke ukitubariki Bwana, uwabariki pia na wao katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Bwana apewe sifa. Siku ya leo kuna ujumbe Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, nitanena kulingana na zile dakika Bwana atanisaidia, na ninawaombea neema kubwa ya Mungu, na ninaomba Bwana aweze kuwasaidia na aweze kuwainua na kuwatembelea siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Ni kwa sababu Bwana Mungu wetu ni mwaminifu na ni muweza wa yote katika jina la Yesu. Na ametuleta siku ya leo akiwa na kusudi. Ako na mawazo mema na wewe. Ako na haja kubwa na wewe siku ya leo. Haleluya. Sijui kama uko tayari kukutana na Mungu wako. Sijui kama uko tayari Bwana aweze kukutembelea siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Na ningependa tukafungue Biblia zetu siku ya leo katika kitabu cha Lamentation, in the book of Lamentation. Lamentation ni kitabu inaitwa ya kwa Kiswahili inaitwa Maombolezo. Maombolezo 3 mstari wa 25. Maombolezo 3 mstari wa 25. Fungua Biblia yako mahali pale, ninajua ya kwamba uko na Bible yako, and it is good to have a Bible in the church katika jina la Kristo Yesu, na utabarikiwa na Bwana siku ya leo katika jina la Yesu. Na ninaongea topic inasema the grace of waiting. Hallelujah. Ambia mwenzako the grace of waiting. Kuna neema ya kugojea. Mwathani arogocwo. Biblia inasema ya kwamba kilichotarajiwa na mtu kikikawia, moyo unainama. Bwana wetu inue sana. So badala ya moyo wako uiname kwa kugojea, it is good to receive the grace of waiting. And we can see in the Bible, kuna watu walipokea neema ya kugojea. Mungu aliwaahidi mambo makubwa, akawaahidi baraka, akawaahidi watoto, lakini walikuwa na time ya kugojea.
Bwana wetu pewe sifa. So in that period tunasema ya kwamba waiting is a period of preparation. In that waiting, hallelujah, inakuwaga ni wakati wa kutayarishwa. Bwana wetu pewe sifa. And it is not a waste of time. Katika hiyo hali ya kugojea, sio kupoteza wakati, hapana, ndio wakati Mungu huwa anakutayarisha. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukienda kutengeneza pulpit kama hii na uambie fundi ya kwamba nataka pulpit kama hii, atakwambia nitakutengenezea, but you need to wait. Mwathani arogocwo. Lazima ugoje, upatie fundi time, na hauwezi kaa hapo umwambie naitaka saa hii. Hapana, unastahili kumpatia time itayarishwe. Mwathani arogocwo. Nawe siku ya leo, ahadi ngapi Mungu amekuahidi katika maisha yako and today haujapokea? Pengine umepokea kidogo na ingine kubwa imebakia, na we unaona ya kwamba Mungu amekusahau. Hapana, Mungu hajakusahau. You are in a waiting area. Mwathani arogocwo. Na katika hiyo nafasi ya kugojea Bwana, hapo ndipo watu wanaasha Mungu, hapo ndipo watu wanatukana Mungu, hapo ndipo watu wanateta mbele za Bwana, hapo ndipo watu wanaingia kwa maombi ya kulalamika kwa sababu wamekosa neema ya kugojea Mungu. Haleluya! Hata watu unaona ya kwamba wameokoka, wengine wamerudi nyuma katika imani, katika wokovu. Kwa sababu gani? Wamegojea Mungu. Aliwaahidi ninakuja, akatuahidi uzima wa milele, na tunaona ya kwamba amekaa. Bwana apewe sifa. So watu wanavunjika moyo, wanarudi nyuma. Bwana apewe sifa. Wanarudi nyuma. Hata wale watu mnasikia wakiongea kwa social media walikuwa watu wa church. Haleluya. Lakini kwa sababu wamekosa neema ya kugojea, that's why wameingia pande ingine, wameanza kuongea na kupiga Mungu. Ni kwa sababu walikosa neema, na hiyo neema ndio naomba tupokee siku ya leo. Haleluya. Naomba tupokee neema ya kugojea katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. In the book of Lamentation chapter 3 and verse 25 and 26 inasema Bwana ni mwema kwa hao wamgojeao. Unajua uzuri wa Mungu huwa anaongea straight. Bwana apewe sifa. Ngai ndaragĩria hĩgĩrĩrĩba-inĩ. Ati Mungu anapitia njia hii, anaongea straight. Anasema ya kwamba the Lord is good unto them that wait for him. Hallelujah. So ni kusema ya kwamba Mungu sio mwema kwa wale hawamgojei, but for those who wait upon him, he is so good. So anakuwaga mwema kwa wale wanamgojea. Bwana wetu ni sana. Ndio unasikiaga watu wakisema na kweli Ngai wakati mwega. Mwathani arogocwo. But our God is so good. Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema ya kwamba yeye ni mwaminifu, akinena amenena. Haleluya. Lakini mwingine anakaa pale kwa sababu ameshindwa na kugojea Bwana, anaanza kutukana Mungu, anaanza kusema ya kwamba ona Ngai nĩahĩngĩte. Ũraigua andũ makiuga nĩ mahĩngĩtwo nĩ Ngai. Haleluya. Yaani watu wametoka kiwango ya kukwazwa na wanadamu wengine, wako katika kiwango ya kukwazwa na Mungu. Hawa ni watu ambao wamelemewa na kugojea Mungu. Bwana wetu ni sana. So we need the grace ya kugojea Bwana. Ukiangalia, sitaki kusoma mahali hapo, uone ya kwamba mtu ambaye anaitwa David, angalia David pale Psalms 40, uone ya kwamba anasema ya kwamba I waited patiently. Wewe unataka kuniambia kugojea Mungu ukiwa umevumilia, unaona kama ni jambo rahisi? Haleluya. Ukiangalia nini Daudi alikuwa anavumilia hii, anasema nagojea Mungu kwa kuvumilia. Daudi alikuwa na neema ya kugojea Bwana, na ukiangalia usome hiyo maandiko utaona Daudi wapi, ni wapi alikuwa. Mwathani arogocwo. Biblia inasema ya kwamba ati naye Mungu akamsikiza, akainamisha sikio lake asikie, alafu akanyosha mkono. Uangalie, Daudi hakuwa mahali pazuri akigojea Bwana.
Imagine wewe uko hapa unangojea Mungu ukiwa wapi? Bwana wetu inue sana. Pengine hauna karo ya shule and you are waiting upon the Lord. Lazima uwe na kuvumilia. Hallelujah. And the spirit of patience haiingiagi kwa mwanadamu hivyo rahisi. Hapana, ikiingia hivi ijengwe ndani yako, lazima utapitia. Mwathani arogocwo. Uikare wetereire Ngai ũguo. Wĩra Ngai no ngwetereire Mwathani. Baba wa mbinguni nakuja. Hata kama uko na njaa, najua utakuja. Najua utaniletea. Bwana wetu apewe sifa. Unajua ya kwamba na Archbishop akasema ya kwamba, ama alituambia ya kwamba alipokuwa kwake kwa nyumba akatembelewa na wageni, walikuwa wengi. Bwana wetu inue sana. Wakamtembelea, alafu akiangalia ile chakula ilikuwa hapo haige, lakini waliongea na mke wake wakasema, wacha tugojee Mungu. Unajua ya kwamba kugojea Mungu sio kitu rahisi. Wacha tugojee Mungu, kwa sababu watu wakienda kwa pastor hawaamini ya kwamba kunaweza kosa chakula. Guti mundu witikagia kwa pastor no kwage irio. Mwathani arogocwo. Lakini wakati mwingine unaweza pata zimekosa. So akasema wacha tugojee Mungu. Haleluya. Na wakakaa pale, wakapiga story pale, wakigojea Mungu, wakiamini ya kwamba hawa watu watakula. Waligojea Mungu, na baadaye kwa sababu ya kugojea na kwa kuvumilia Mungu alikuja. Mwathani arogocwo. Imagine katika ile mji kulikuwa na harusi. Kulikuwa na harusi katika hiyo mji. So watu walioalikwa hawakukuja wote, walikuja wadogo. Chakula ilikuwa mingi. So wakati watu walikula, chakula ikabaki, walielezana hapo, hii chakula tumekula, tumeshiba, ingine watu wamebeba, hii ingine utapeleka wapi? Wakakumbuka kuna pastor anakuaga area. Bwana apewe sifa. Wakachukua ile chakula yote na masufuria wakapeleka kwa mchungaji. Haleluya. Ilipoingia pale, walikula ama hawakukula? Si waligojea Mungu? Mbona wewe usigojee Mungu? Haleluya. Si ugojee Mungu katika hiyo hali, uko ndani yake. Hata kama uko kwa vita, gojea Mungu atakuja kwa hiyo vita. Na usiondoke, usianze kujitafutia, usianze kuenda kutafuta miungu ingine na useme ya kwamba nimeona Mungu wangu ameshindwa. Nani alikuambia ati Mungu huwa anashindwa? Haleluya. Ngai witũ ndahotagwo. Alafu mwimbaji akasema ya kwamba arĩa mahonoketio nĩ Mwathani matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Haleluya. Lakini mahinda maya tũratũra rĩ, wakati huu tunashindwa, tũrakĩhotwo na ithuĩ. Bwana apewe sifa. Andũ nĩ ahotererie, no nĩ ũkũigua mũndũ akĩina rwĩmbo ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Haleluya. Lakini ukimwangalia unaona kweli ameshindwa. Bwana apewe sifa. Ameshindwa. So the Bible says that the Lord is good to them that wait upon him. Naomba siku ya leo katika jina la Yesu tupokee neema ya kugojea. Alikuahidi atatimiza katika jina la Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba the promises of God are true and amen. Kile alikuahidi atahakikisha dunia hii hautatoka kama haujakipokea. Hata ikikaa miaka mingapi, lazima itatimia katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama alisema atakuinua, atakupeleka mbali, onakorwo nĩ warotire ũthiĩte mũrĩmo. Haleluya. Ũkĩaria na thũngũ kũu ũtaramenya gĩthũngũ wega, wacha nikwambie itatimia katika jina la Yesu. Amen. Hata kama uko na miaka mingi, Mungu atafanya mtoto wako moja aende ng'ambo akukaribishe huko. Ni wathiĩ kando nathiĩ. Kama alisema utaenda na ndege na unaona miaka imeenda na warora ũguo nayo kona hatirĩ gacenya ni gagũthiĩ na ndege. Haleluya. Lakini kwa shule unasikia mtoto wako anapita kupita. Ha? Mwathani arogocwo. Alafu usikie amepewa sponsor. Bwana apewe sifa. Ya shule aende ng'ambo, ataenda na ndege na atapelekwa na mama yake. Umebebwa na ndege ama haujabebwa? Ha? Na kwa nini tusigojee huyu Mungu? Bwana apewe sifa. Kwa nini tusigojee huyu Mungu? Wacheni tugojee Mungu. Haleluya. Na mimi nawaombea neema ya kugojea.
Imagine sijawahi enda ng'ambo, lakini mnaweza barikiwa. Nione kuna kamtu kameenda ng'ambo. Mwathani arogocwo. Akienda huko abarikiwe, ajenge, aseme pastor wangu ndiye atakuja kuhubiri. Nimeenda ng'ambo ama sijaenda? Yeah. Bwana wetu inue sana. So wachani tugojee Mungu. Ngai witũ ni mwega. Mungu wetu ni mwema kwa wale wanamgojea. Mwathani arogocwo. Hallelujah. And the Bible says ya kwamba to the soul that seeketh him, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Maandiko imetufundisha vizuri ati Mungu ni mwema kwa watu ambao wanamgojea na kwa nafsi ambaye inamtafuta. Haleluya. Hebu uliza mwenzako, unatafutaga Mungu lini? Ndumuria acaragia Ngai rĩ? Bwana apewe sifa. Uliza, unatafutaga Mungu na lini? Kwa maana God is so good. Hallelujah. To the soul that seek him. Ngoro ĩrĩa ĩcaragia Ngai, ngoro ĩrĩa mathaga Ngai, maandĩko maroiga Ngai nĩ mwega kũrĩ ngoro ĩyo. Hallelujah. Anasema yeye ni mwema kwa huyo anamngojea. So unaweza sema ya kwamba ati Mungu ni mwema kwa watu wote. Ni sawa tu, wacha tujitie nguvu. Lakini amesema kwa maandiko ni mwema kwa nani? Kwa yule anagojea. Haleluya. Kwa yule anatafuta uso wake. Kwa yule anatafuta Mungu. Mungu ni mwema kwake. Wacha nikwambie, ukitafuta Mungu hakuna siku utakosa kile unataka mbele za Bwana. Mwathani arogocwo. Na ndio asubuhi hapa nikasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ati tunaomba na hatupati kwa sababu tunaomba na njia isiyofaa. Bwana wetu iwe sana. So ukikaa pale na hauombi, hautafuti Mungu. Wacheni niwaambie, tukitaka hii kanisa iinuliwe na iende mbali, washeni tutafute uso wa Bwana kwa mikesha. Haleluya. Tulikuwa tunaongea na watumishi wengine, tukaona ya kwamba kama kuna wakati mzuri wa kuangusha ngome na miungu ya Baali na mashaitani yote na madhabahu mabaya ni wakati wa usiku. Bwana apewe sifa. Wakati watu wamelala, huo wakati ukiamka, Mwathani arogocwo. Hata ukiamka uzunguke mji kama huu usiku. Haleluya. Wacha niwaambie how powerful is night. Ndimwire Mwathani arogocwo. Okay, jiulize ndani yako, kwa nini mchawi anatembeaga usiku? Haleluya. Kwa nini mambo yako inaharibiwa usiku? Haiharibiwi mchana, lakini mambo yetu yote inaharibiwa usiku. Na ndio Yesu alisema kesheni mkiomba. Mwathani arogocwo. Gukesha ukihoya nĩ ũikare wĩiguĩte, tondu shaitani, Biblia inasema vizuri ati shetani anazunguka kama simba agurumaye akitafuta kitu cha kuangamiza. Alafu sisi tumepeta blanketi, tunalala, mambo yetu inaibiwa. Mwathani arogocwo. Inaibiwa usiku, mambo inaharibiwa usiku, unanyang'anywa vitu usiku. Bwana apewe sifa. Lakini ukiinuka uende utafute Bwana katika mkesha, uombe ule usiku, hata ukibomoa madhabahu utaibomoa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wewe anza kubomoa madhabahu, uanze kubomoa madhabahu ya kwenu. Na pengine mahali unakaa na ni mchana, mahali unakaa watu wale mnakaa na either your brother ako hapo ama rafiki yake anakaa hapo. Mwathani arogocwo. Lakini ukikuja kanisani, Bwana apewe sifa. Wacha niwaambie, kuna maombi ya kuombea nyumbani na kuna maombi ya kuombea kanisani. Hapana, haleluya. Hapana kemea shaitani ukiwa kwa nyumba. Kuja kemea yeye kwa kanisa katika madhabahu, ataondoka. Lakini pale, oya, Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Washa nyumbani tuombe maombi ya kulala na ya kukula. Haleluya. Lakini kama unafungua gari, unafungua shamba, unafungua hii, Bwana apewe sifa. Muondoke kwa blanketi, muingie katika madhabahu, mkuje muombe, mtafute Bwana. Haleluya. For those who seek the face of God Ati maandiko inasema ati Mungu ni mwema kwao. Mwathani arogocwo. Wachani niwaambie, mambo inaharibiwa usiku. Nĩ ndera inyuĩ ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Na uangalie wakati umepanga kuomba usiku, uone vile kausingizi kana kujanga, kana kushika vizuri sana, mpaka unashindwa utaomba namna gani. Bwana wetu pewe sifa. So ni vizuri ingia kanisani, kuja uombe. Na huwa ninawaambia kanisani ni pale tu unaweza piga duru na hakuna mtu atakuuliza na hakuna mtu atakushika, lakini jaribu kupiga duru kwa hiyo ploti unakaa, huko kwenu unakaa, watu wataanza kusema wewe ni mwendo wa simu. Makuga kamundu waitu karagurukire. Riu nyina ng'ani ingĩra kanitha ĩrĩa arathire rĩ, Ngai kanitha ĩyo nĩ yugagwo mbu. Bwana apewe sifa. Imagine arauga mbu ũtukũ gũkũ arĩ wiki. Lakini ukikuja kanisani uone ya kwamba hiki shida ni kikubwa sana, we upige nduru moja. Haleluya. Ukaire Ngai na mukayo munene, wire Ngai wakwa, Ngai wakwa. Haleluya. Nani alisema hiyo maandiko? Ni Daudi ama ni nani alisema? Bwana apewe sifa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, undiganĩirie nĩkĩ? Haleluya. Ngai arogocwo. Sasa Bartimayo alifunguliwa macho kwa kuomba polepole. Baba, ninaomba unifungue hii macho. Haleluya. Naomba Mungu tu uniguse hii macho. Wacha nikuambie, kuna watu wanazuilia hiyo baraka ikufikie. Mwathani arogocwo. Lakini Bartimayo alipojua hivyo, alipiga sauti kubwa. Haleluya. Kasema mwana wa Daudi. Haleluya. Titaraigua. Nikuigua andũ angĩ hata kuomba. Mtu anaomba pole pole. Ni sawa tu. Lakini kuna maombi ingine unastahili upige nduru na uombe na nguvu, uguthukire shaitani rĩmwe ũguo. Haleluya. Ulishawahi ona mtu amestuliwa? Yeah? Yaani imagine mtu amelala. Sasa ukilala kanisani usikie nimesema haleluya, si utastuka tu mara moja. Yeye ni wega guthitura ngoma rimwe. Hapana, enda pale, ninakukemea katika jina la Yesu, ninakuangusha. Haleluya. Nini hiyo unasema? Sema ninakuangusha katika jina la Yesu. Haleluya. Bartimayo akasema mwana wa Daudi nihurumie. Mpaka Yesu alisema wachaneni na yeye akuje, tondu kwina andu makugiragĩrĩria. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ magiragio kinya hau ũrenda gũkinya. Wewe ũreciria atĩrĩrĩ, ati wewe ndiwe shida. Hapana. Come and seek the face of God in the night. Bwana apewe sifa. Acha nini waambie? Hii mambo unaona nikiwahubiria hapa. Daudi alisema, kwa nini tukuje kanisani mapema? Daudi alisema akamwambia Bwana, nitakutafuta mapema katika nyumba lako. Haleluya. Rĩu ndĩramuonia maũndũ ma kũhoya ũtukũ. Ingine inasema ya kwamba na wainue mikono usiku wakiwa katika nyumba la Bwana. Rĩu woyaga moko maku igũrũ wĩkũ? Na yarĩtie woe moko igũrũ wĩ nyũmba ya Ngai. Ũtukũ usiku uinue mikono. Ati wakati wewe umeinua mikono usiku, Bwana apewe sifa. Ati vita Mungu anapigana. Alafu we jaribu kuinua mkono ukiwa kwa blanketi. Usikie ile baridi utasikia hapo ikiingia. Bwana apewe sifa. Lakini ni vyema kuja kanisani, hata kuja peke yako. Hapana ngojea tutangaze kesha hapa. Funguo inakuwaka hapa. Kuja ulale kesha hapa. Omba masaa mawili. Hiyo ingine lala kwa kiti. Usikie na uote vizuri. Wone nginya Ngai akuonia maono ũtarĩ wona we. Bwana wetu ni sana. Unajua hivi karibuni naenda ng'ambo. Niĩ kara hiyo hau. Bwana apewe sifa. Niliambia Mungu afungue milango ya mataifa. Mtanisikiza nimeenda ng'ambo. No, no nginya nduge mũhaka wa Kenya. Haleluya. Lazima katika jina tutavuka in Jesus name. Ile siku mtasikia nikiongea kile Kiswahili sanifu ya Tanzania. Wacha hii ya Kenya, ile ya Tanzania. Bwana apewe sifa. Na nĩkĩo mũraigua ngĩnyitithania Gĩthweri, Gĩkũyũ, Gĩthũngũ. Nĩ kwambia gwĩbundithia. Haleluya. Ni vitu ambaye hatujasomea, lakini tunaweza hubiri na Kiingereza. Haleluya. Hey, Kiingereza yani Gĩthũngũ kĩno hako na Gĩthweri kĩno hako. Ukiingia pale unawahubiria katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Nani alisema ati si Biblia inasema go to the whole world? Haijasema go to Kenya. Inaongea habari ya world and preach to all creation. Kĩrĩa gĩothe Ngai ombire nginya athũngũ Tũmahunjĩrie. Mwathani arogocwo. Lakini lazima tuwe na neema ya kugojea. Bwana wetu apewe sifa. Neema ya kugojea. Haleluya. Tutafanya mambo yote katika jina la Yesu. Hata TV tutafungua hapa Gikambura katika jina la Kristo Yesu. Haleluya. Tutafungua TV hapa Gikambura in Jesus name. So the Lord is so good kwa sababu ya wale wanamgojea. Mwathani arogocwo. Na waombea neema ya Mungu siku ya leo. Ngojeeni Mungu. Ngojeeni Bwana atakuja. Mwathani arogocwo. Ona mangĩkũnyita magũikie irima rĩhana atĩa, weka pale, ngojea Mungu kwa hiyo shimo. Mungu atakuja akutoe hapo. Bwana apewe sifa. Ona mangĩgũthinĩkania, kwa sababu wale tumeokoka na pengine ndugu yako hajaokoka, dada yako hajaokoka, mama yako hajaokoka, no agũthinĩkanie hau agũikia, eterera Ngai hau oke akurute hau. Bwana apewe sifa. Na akikutoa pale wataanza kumsifu Bwana, waseme nĩ kũrĩ na Ngai woyanaga. Haleluya. Kaĩ kiugo kĩu gĩgakĩhinga rĩ andũ a Ngai? Tũine rwĩmbo atĩ nĩ kũrĩ na Ngai woyanaga. Haleluya. Atue na igũrũ kĩndayaya. Bwana apewe sifa. Atwĩkĩre mathagu tũmbũke ta nderi. Bwana apewe sifa. Naomba tugojee Mungu katika jina la Yesu. Mungu atakuja. Hata kanisa tugojee Mungu. Let us wait upon the Lord. Haleluya. Hii kanisa nawaambiaga na nitazidi na kuongea hivyo. Mwathani arogocwo. Hii kanisa itainuka na itapanuka katika jina la Kristo Yesu. But we need to wait. Tuwe na neema ya kugojea Bwana. Bwana apewe sifa. Tumekaa sana bila dirisha. Mwathani arogocwo. Si tumekaa kwa miaka. But kwa iwe kugojea, si dirisha ziko. Mwathani arogocwo. Dirisha itirĩ kuo. So ũrĩa wothe twetereire Ngai, lazima tuwe na neema tugojee huyo Mungu. Atakuja, atajaza hizi viti zote katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Atainua watu mupate magari. Gojeeni Bwana. Wana kiroto gitwara ngari. Haleluya. Na hiyo ni gari Mungu alikuonyesha atakupatia. Na pengine ulionyeshwa nawe ukaona tu ni kawaida. Na wewe ukaendelea na kulala. Teniyo na Ngai takahe ngari. Na Mungu alikuonyesha usiku. Unajua gari inasimamia mambo mawili. Either ni gari pesa kwa upewe, alafu gari inasimamia huduma. Mwathani arogocwo. Ukiota na gari unaendesha gari. Inasimamia huduma. Haleluya. Uombe, unaona ukiota na baiskeli na pikipiki. Haleluya. Hiyo ni huduma ya evangelism. Mwathani arogocwo. Kwa maana evangelism inaingia mahali mchungaji hawezi ingia. Mwathani arogocwo. Lakini uanze kuona unaota na gari, hiyo ni huduma. Bwana wetu inue sana. Uote na gari kubwa, maturera, mabasi makubwa, hiyo ni huduma ya national. Ambia mwenzako national. Okay, ukiota na ndege ni huduma za international in Jesus name. Bwana apewe sifa. Rĩu na inyuĩ mũrotaga mũgagĩkira o ũguo. Nĩndĩrarotire. Na ndũngĩũka nginya kũnjĩra nĩgetha ngĩgũtaũrĩre. Ngai akĩhe roho wake mũtheru ngĩhote gũgũtaũrĩra. Bwana apewe sifa. Lakini sasa wewe unangojea Mungu tu hapo. Ni vyema ngojea Mungu. Ukionyeshwa jambo usiku na Mungu, likiwa nzuri likiwa baya, Mungu anakufundisha, anakuonyesha. Unajua maana ya ndoto ni nini? Ni kitu kiko mbali kinakuja. Mwathani arogocwo. So Mungu amekuonyesha utaingia mahali fulani, amekuonyesha kwa ndoto ama kwa maono, lakini haiwezi kuja hivyo. Anakuonyesha uchukue hatua, uanze kuclaim, kwa maana kuna wengi wanapinga. Maandiko inasema mlango mkubwa umefunguka mbele yako, but there are so many adversaries. Kuna watu wao wanapiga na hauelewi, lakini wewe unasema tu ndĩronire ndĩna mũgũnda mũnene, ndĩretĩkia Ngai nĩakũhe mũgũnda. Haleluya. Na ndũngĩũka nginya kanitha-inĩ. Bwana apewe sifa. Ona ndũngĩhinga ũkire mu mũgũnda ũcio ndũkawona. Haleluya. So Mungu anakuonyesha claim, anza kudai hiyo katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Hata kama uliona ukienda mbali, umeweka kibiashara kikubwa, iko in the spirit, lakini kuitoa pale, haleluya, ni wewe uanze kuomba, uanze kudai katika jina la Yesu. Unatembea, Unajua kwa nyumba ya Mungu unakuja hapa, unatembea unasema ya kwamba hiyo mlango imefunguka, naondoa wapingamizi, naondoa upinzani katika jina la Yesu. Nasema hiyo mlango nitaingia, hatima nitaingia, watoto wangu watasoma, wataenda university, watapata kazi, watakuwa hodari, watabarikiwa, hata nami nitabarikiwa, nitaishi maisha mazuri, nitanona. Aya. Wĩrage Ngai maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Lakini wewe ukiwa kwa nyumba, Mungu na umenionyesha ya kwamba nitanona, alafu unajifunika. Tũkĩona ũkĩnora. Mwathani arogocwo. Ũkĩona ũkĩnora, we kuja hapa, anza kuclaim nyama katika mwili wako, andũ maũndũ makuirĩte nginya rĩ. Si vile unakuaga mkonde. Naomba munone in Jesus name. Hallelujah. Niwaombee nyama munone. Bwana apewe sifa. Aya. Nikuhuthia murahuthia. Ingĩkĩmũhoera nyama munore. Naomba munone katika jina la Yesu. Yule atasema amen atanona. Unajua kazi ya mchungaji ni nini? Ni kuashiria. Hakuna kitu kingine, ni kuashiria. Nikisema barikiwa na pesa, pokea. Unajua watu wengine wanachinaga sema ati hii kupokea kupokea kupokea. Nilisikia mtu mwingine akisema ya kwamba kutoka wakati niliingia kanisa hiyo, wakati niliingia hivyo nilisikia kisugusugu kihinya kĩngĩ ngĩigua kĩanũnda thĩ na kuma hau ngĩigua maũndũ mathũkana. Hawajui ni power ya Mungu. Tukisema pokea, tunajua kile tunafanya, sio kupokea hivyo tu. Hapana. Mwathani arogocwo. So Ngai nĩ mwega kũrĩ arĩa mamwetage, tutigietererei Ngai andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Unaona hata hiyo bwana yako unataka akuje church, si ungojee Mungu atakuja tu. Bwana apewe sifa. Utamuona tu hapa tu katika jina la Yesu. Hata hao watoto utawaona hapa tu katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. So the Lord is good. Anasema ya kwamba ni vyema mtu autarajie wokovu wa Bwana. Imagine ati ni wega mundu eterere autarajie. Unajua mtu akikuwa na roho ya kutarajia, yani uko na hope ya kwamba wokovu unakuja. Bwana wetu apewe sifa. Unajua ya kwamba mimi niko na matumaini, ninatarajia wokovu wa Bwana, ninatarajia kuinuliwa, natarajia kubarikiwa. That hope, lazima niwe na moyo wa kugojea, lazima niwe na neema ya kugojea. Without the grace of God, watu huwa wanavunjika moyo. Bwana apewe sifa. Andũ matikinyaga mũico nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa gweterera makanoga. Mwathani arogocwo. So watu wengi wamechoka, wamekaa nyumbani kwa sababu walishindwa kungojea Mungu. Daudi aligojea Mungu, Jeremiah aligojea Mungu. Haleluya. Watu wengi waligojea Mungu, na nitakuonyesha hapa nikimalizia katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Daudi anasema hivi katika Psalm 62. Psalm 62. Daudi akasema hivi, and verse 1. Anasema, imagine, unajua Daudi ni mtu yule alikuwa ananenea moyo wake. Hata akiona ya kwamba amevunjika moyo, akiona ameinama, alikuwa ananenea moyo. Moyo wangu, moyo wangu, kwa nini uiname? Inuka umsifu Bwana. So kuna mambo ya kujinenea na kuna mambo ya kunenewa. Mwathani arogocwo. Sasa we unagojea nikunene, nikwambie uinuke, lakini Mungu anataka ujinenee, useme ya kwamba moyo wangu, maisha yangu. Yaani imagine unasimama pale, unajiita jina lako, unasema kuanzia leo inuka uangaze. Haleluya. Moyo wangu, kwa nini unainama? Inuka umtukuze Bwana. Yaani gwathi gĩcicio-inĩ ũkarĩria ngoro yaku no ũkeyarĩria we. Kabla ukuje hapa nikunenee na Mungu akunenee, kwanza umejinenea. Anasema nafsi yangu yamgoja Mungu peke yake kwa kimya. Haleluya. Nĩmũranyita ũrĩa Daudi aroiga at nafsi yangu yamgoja Bwana peke yake kwa kimya. So unastahili kukaa kimya wakati umegojea Bwana. Mwathani arogocwo. Because unaweza ongea maneno ingine hapo mkosane na Mungu. Mwathani arogocwo. Si kuna mtu kwa Bible alisema ya kwamba ni kusimama nitasimama katika zamu yangu, ndio nijue vile nitamjibu akiniuliza habari ya kulalamika kwangu.
Mwathani arogocwo. We angalia wakati watu wako in a waiting area, usikize ile maneno watu huwa wanaongea. Mwathani arogocwo. Ni vile hatuwezi tembea kwa nyumba kwa nyumba. Mwathani arogocwo. Rĩu tũtingĩhota kũmũrĩithia atĩ ũtukũ na mũthenya, atĩ ndindae ndĩmumĩte thutha ũguo, ona ndigũkĩnoga nginya nyonje. Mwathani arogocwo. Lakini kuna mchungaji anaitwa Mungu, anaitwa Yesu. Huyo anakuchunga usiku na imagine tumeonana na wewe hapa leo. Tutaonana ushirika, alafu tuonane Sunday. Mwathani arogocwo. So ukiwa na huko nje nani anakushuka? So Daudi akamwambia Bwana, nafsi yangu yamgoja Bwana peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Imagine your salvation inatoka kwa Mungu, sio kwa mtu mwingine. Na usijaribu kutafuta msaada kwa watu wengine. Soma Biblia. Kama kuna msaada unataka kwa Mungu, enda katika Psalms 121. Bwana msaada wangu, nainua macho yangu kwako. Msaada wangu unatoka wapi? Kwako, sio kwa wanadamu. Nĩ magũgũtĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana wetu inue sana. Yeye ndiye mwamba. At he is my rock. Huh? At when we higa, my rock and my salvation. Hebu sikiza vile Mungu anasema kwa wale wanamngojea. Daudi akasema nafsi yangu ya kugoja Bwana peke yako. Akasema ya kwamba why? Because he is only my rock, my salvation, my defense. I shall not greatly moved. Imagine ndũngĩenyenyeka. Mwathani arogocwo. Lakini lazima na wewe ungojee Mungu kwa kimya. Bwana yetu apewe sifa. Wakati mwingine ni vyema ukisoma Biblia, elewa Mungu wako ako namna gani. Wacha kuelewa Mungu wako kama ni kamungu kadogo. Hapana. Anasema he is your defense, your salvation for those who wait upon him. Bwana apewe sifa. You shall not be moved in Jesus name. Ndũkwenyenyio mambo ikikuja. Maandiko inasema ya kwamba wanaomngojea Bwana ni kama mlima Sayuni ambaye hauwezi kutikisika, bali wakaa milele. Haleluya. Kila mtu athiĩ nyenyie kĩrĩma kĩa Mount Sinai. Bwana apewe sifa. Kana Kilimanjaro, kana kia Mount Kenya. Ati unasema pale ona tukuga we muguruki we. Mwathani arogocwo. Ati tuone ya kwamba ati umepata ufunuo, ati uende utikise mlima ya Mount Kenya, ya Kilimanjaro. Bwana apewe sifa. Ama kamlima kadogo kako hapo karibu na kwenu, ati uthie ukanyite uguo wambie ukainainia uguo. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũtangĩhota gũkainainia nĩguo arĩa metagĩrĩra Ngai makehoka Ngai matagĩrĩire kwenyenyio. Bwana apewe sifa. Ati yeye ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Bwana apewe sifa. Unajua kila maombi unaomba katika maisha yako kuna ile scripture unastahili kushika. Bwana apewe sifa. Ukiona maadui wamekuingilia sana, wewe enda usome neno kama hii. Ingia kwa Psalms 27. Biblia inasema that the Lord is our light, our stronghold, our salvation. Tumuogope nani? Lakini wewe, Bwana wetu ndio sana. So Daudi akasema nafsi yangu inamgoja Bwana katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria in the book of First Samuel. No, wacha tusome Habakkuk. Pole. Habakkuk in the book of Habakkuk. Habakkuk 2 mstari wa 3. Habakuku 2 mstari wa 3. Inasema, maana jozi hili bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapo kawia. Underline that word. Underline the word ya kwamba ijapo kawia, even though it tarry, igoje. Underline another word pale, igoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana apewe sifa. So the Bible says ya kwamba a vision is yet for an appointed time. Any vision you have in your life, Mungu amekuonyesha Maono usiku hata mchana, that vision, even though it will tarry, hallelujah, it has an appointed time. Mwathani arogocwo. Nakwambia hivyo katika jina la Yesu. Semeni amen. Ati maono ni ya wakati ulioamuliwa. Mungu anaweza kukuonyesha maono dakika hii, lakini isitimie dakika hiyo. Na Biblia inasema ya kwamba ijapo kawia, ati ona kioneki kĩngĩikara gũkinyanĩra, atĩ weterere no gĩgakinyanĩra. Bwana apewe sifa. Igoje, hata ikikawia itatimia. So kile tunahitaji watu wa Mungu ni neema ya kugojea katika jina la Yesu. Kwa maana Mungu ametuahidi, ametuonyesha maono, tuko na ndoto za kuenda mbali. Bwana apewe sifa. Tunatamani kuinuliwa, lakini ikikawia, Biblia inasema ngojea katika jina la Yesu. Hata na mimi siku ya leo nakwambia hilo jambo unataka maishani mwako, ngojea, itatimia katika jina la Yesu. Mtaona Mungu katika maisha yenu. Bwana apewe sifa. Sema amen. Utaona Mungu kwa sababu maono ni ya wakati ulioamuliwa katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Na Biblia inasema ya kwamba inafanya haraka, hata haitasema uongo, lakini haina budi kuja, haitakawia, itafika katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tuko na mambo mengi sana. Kila mtu hapa ako na maono ya maisha yake, ako na maono ya jamii yake, ako na maono ya watoto wake. Hata mimi niko na maono ya hii kanisa. Mwathani arogocwo. Niko na maono ya kwangu, niko na maono ya hii kanisa, mahali nataka lifike. Mwathani arogocwo. Niko na maono. Biblia inasema hata ikikawia lazima itatimia katika jina la Kristo Yesu. Hallelujah. So we need what? The grace to carry us in Jesus name. Hallelujah. The grace to sustain us, kwa sababu hatutakosa kufika katika jina la Kristo Yesu. Samueli wa kwanza 1. Kila mtu anajua habari ya mtu ambaye anaitwa Hana. Ha? Kila mtu anajua habari ya Hana. Ha? Hana aliomba muda kiasi gani? Aliomba, akaomba, akaomba. Akaenda kwa nyumba la Bwana. Akajitolea. Bwana apewe sifa. Akatoa sadaka. Lakini mwisho wake alipata mtoto ama hakupata? Ya, watu waliongea ama hawakuongea? Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo usiwahi omba ati Penina akufe. Hapana. Washa Penina aongee, aishi, aone Samueli amezaliwa ndio huyu. Bwana apewe sifa. Lakini wengi unanyamazisha Penina. Washa aongee. Haleluya. Washa Penina wa kanisa waongee. Washa Penina wa jamii yako waongee. But there comes a time wataona Samueli amezaliwa. Ona mangiuga tũrĩ arĩu. Haleluya. Ona mangiuga tũrĩ oru. Mwathani arogocwo. Ona mangiuga tũtirĩ ama, ati sisi sio watu wa kweli. Nataka nikuambie Samueli atazaliwa katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Hana aligojea mpaka watu wakaongea. Samuel, Penina akaanza kumtukana, kaongea mabaya mpaka mume wake akamuuliza, kwani umekunywa pombe kiasi gani? Akamwambia, mimi sio kukunywa nimekunywa. Hapana, ni kuomba ninaomba, nikililia Bwana katika nyumba la Bwana. Wacha nikuambie, kile kimepatikana kwa madhabahu kinadumishwa na madhabahu. Mwathani arogocwo. Hana alienda kwa nyumba la Mungu, akalilia Bwana kwa madhabahu, akaomba Mungu, nikipata neema mbele zako unibariki na mtoto kijana. Bwana apewe sifa. Lakini imagine wewe unaambiaga Mungu, Mungu nibariki. Sasa unataka ubarikiwe na nini? Si utaje kile unataka Mungu akubariki nacho. Hana anatufundisha vizuri. Aliambia Mungu, nibariki na mtoto kijana, na utakapo nibariki bado nitamrejesha katika nyumba lako. Mwathani arogocwo. Lakini sasa wewe unasema tu Mungu, Baba nikumbuke. Ukumbukwe na nini? Bwana nibariki. Naomba Bwana unibariki.
Okay, ubarikiwe na nini? Bwana apewe sifa. Mimi ukinipata hapa kanisani nikiomba, Mwathani arogocwo. Ukiona nimesimama mpaka hapa nikiombea drum set hapa, Mwathani arogocwo. Unaombea power amp hapo, unaombea viti, Mwathani arogocwo. Unasema ya kwamba hii viti lazima zikaliwe na watu. Lazima utaje kile unataka Mungu akubariki nacho. Bwana wetu inue sana. Si wakati tulikuwa katika hii nyumba, tulikuwa tumejenga hii nyumba haina mabati. Si tulikuwa kwa mkesha, niliwaambia tutoke nje, tuguse, tumwambie Mungu atubariki na mabati. Alitubariki ama hakutubariki? Mbona tunakaa hivyo? Wewe unakaa unasema Mungu naomba unibariki. Ndio ako tayari kukubariki, lakini unataka ubarikiwe na nini? Amen. Kama ni gari, si utaje ubarikiwe na gari. Kama ni chakula, Mungu nibariki na chakula, nibariki na hii, kwa maana baraka za Mungu ni nyingi sana. Bwana apewe sifa. But it is good to wait upon the Lord. Tupokee hiyo neema ya kugojea Mungu. That grace will carry us in Jesus name. Na tutafika mahali Mungu anataka tufike katika jina la Kristo Yesu. Mwathani arogocwo. Wangapi wamesikia kwamba watapokea neema ya kugojea? Neema ya kugojea. Mwathani arogocwo. Kwa maana hiyo kitu Mungu amesema juu ya maisha yako, nataka nikuambie ya kwamba itafika. Hiyo maono Mungu alikuonyesha, nataka nikuambie itafika katika jina la Yesu. Bwana wetu inue sana. Unajua hata wale Mungu anataka kuinua wawe watumishi wa Mungu, Bwana wetu apewe sifa. Kile kina shida watu wengi ni kitu kinaitwa kugojea. Mwathani arogocwo. Hawataki kugojea watayarishwe, wafundishwe, waelezewe kunaendaga hivi. Hawataki kugojea. Mwathani arogocwo. Unaona mtu anasema ya kwamba ati yeye anataka kuwa hivi, anataka kuwa hivi, lakini kuna time ya kugojea wapendwa. Hata sisi tuligojea. Mwathani arogocwo. Ino thĩ hata kuinuliwa na Mungu lazima kuwe na portion ya kugojea, na hiyo portion ya kugojea ndio unatayarishwa na Mungu, ndio unaandaliwa na Mungu, ndio ukitokelezea hivi. Mwathani arogocwo. Wacha nikuulize, hii nyungu ndio ifike hapa itamaniwe na watu, imepitia process gani? Bwana apewe sifa. Ndio mpaka mwenye kuinunua alienda akaitamani. So iliandaliwa, ikawa prepared, alafu ikawekwa pale. Mwathani arogocwo. Ikiwekwa pale, alafu mtu anapita pale anaitamani mpaka anaenda anainunua. Ukiuliza mwenye kuitengeneza, utachukua ilichukua muda, utasikia ile muda ilichukua ndio itengenezwe. Lakini sisi tunataka tuokoke. Bwana apewe sifa. Uokoke, ushike microphone, uanze kuhubiri. Haleluya. Unajua ya kwamba hatia ile kubwa na jambo lile kubwa sana ni mtu akiokoka apewe madhabahu. Mwathani arogocwo. Hiyo ni shida kubwa. Unaweza maliza huyo mtu hapo. Kwa maana hii madhabahu haikuangi hivyo. Nawaambiaga hapa inakuanga lonely. Haleluya. Hapa unakaaga na mambo yako ndani, hauwezi kutoa kwa watu. Labda mfunuliwe na Mungu ile mambo pastor anapitia. Lakini pastor asimame hapa. Ukiona mtu akisimama hapa, Bwana apewe sifa. Ndĩrauga rĩu kulingana na maũndũ marĩa Mwathani arogocwo. Yani anajitoa. Alafu wale unapea wako na hope na wewe. Unajua washirika hawajuagi wachungaji wanapitiaga. So mko na hope na mchungaji akiniombea nitapona, lakini haujui kama mchungaji ni mgonjwa, haujui kama amelala njaa. Bwana apewe sifa. So tunagojeaga Mungu. Jamani, nini kutengenezwa? Tunatengenezwa. Bwana apewe sifa. Imagine sasa wewe umekuwa mchungaji, Mungu amekuaminia kanisa na hapo, alafu ulale njaa Saturday. Saturday ulale njaa. Alafu kwa sababu haukukaa chini ukagojea utayarishwe, ukisimama pale, washirika, Bwana apewe sifa. Siku ya jana nimelala njaa. Mwathani arogocwo. Okay, ni kujenga umejenga wale ama ni kubomoa? Kuri mundu woka kanitha ĩyo angĩkorwo pastor nĩ arararĩra rĩ, ithuĩ twĩha? Ithuĩ twĩha? Mwathani arogocwo. Sisi tuko wapi?
Nikiona mtu akila ũguo, hata ukilala njaa ukiwa mchungaji, unalala njaa unakimya ki. Unakaa hivyo. Mwathani arogocwo. Na unakuja hapa unahubiri. Bwana wetu inue sana. Amen. Unajua kuna siku moja nilihubiri hapa nikiwa mgonjwa. Lakini siwezi kuambia. Lakini najitia nguvu hapa. Ndani yako vile ninasikia. Haleluya. Wokira kiroko muthenya ũguo karoka thibitarĩ. Ũngĩenda ũcemanie na mũcirika. Mũrona atĩa andũ a Ngai? Ĩtuĩka gweterera Ngai. Rekei tweterere Ngai andũ aya. Mwathani arogocwo. Tukingojea Mungu atakuja. Wacha ukilala njaa, wacha watu wengi washinde waki. Unajua mama ndio hanyamazaki. Mutumia angĩrarĩra ndangĩkira. No mũthuri no akire. No mutumia, athuri twĩkwĩyũmia. Haleluya. Ndio unaona ya kwamba vile utafiti ilifanywa ni ya kwamba mwanamke anaweza kaa njaa siku 7 bila kukula kitu. Lakini mwanaume anakaa siku 9. Na uti ũndũ angĩka. Atakũrĩ ona kĩ, ndangĩka ũndũ. 9 good days. Lakini mama mwambie. Ndio unaonaga tukiwaambia twende fasting hapa. Si wengine mnafunguaga saa 7 ya mchana. Ati tuko mbele zako Bwana katika jina la Yesu. Na mimi siwezi wauliza kwa sababu nilipitia hapo. Siwezi wauliza. Mwathani arogocwo. Niĩ ndarĩkia kũhunjia. Kuna siku moja tulienda fasting. Tulienda fasting na nikapaka fasting mzuri. Na nikaanza nikaomba asubuhi kabla niende kazi. Nikaomba katika jina la Yesu. Bwana unipatie neema ya kufunga na kuomba mchana wote mpaka jioni katika jina la Yesu. Na nikaamka nikaenda kazi. Haleluya. Wakati nilienda kazi nikafungua kazi. Nikaona vile nimefungua kazi nikukojea customer. Alafu nikaona wale tuko karibu na wao hapo. Naona mtu ameshika mandazi 4, chai kikombe ile kubwa. Mwingine ameshika kamkate tulikuwa tunakula kadogo kanaitwa kamini kabrodiwe. Wameshika mpaka unakaa pale unaambia Mungu utanielewa katika jina la Yesu. Ona ũtarĩkĩtie kwĩra Ngai. Nilikuwa nimeshika mandazi 6 kwa mkono hivi. Haleluya. Alafu unakulaga haushibi. Nduhunaga. Urakiria matanda tunogetie kamini gathate. Na unagoka na chai kikombe moja. Urikĩrĩha hwaĩ-inĩ. Okay, no niĩ wiki ndanehingũra. No niĩ wiki ndanagwa fasting. Bwana apewe sifa. Unagonga. Haleluya. Mwathani akumio. Imagine uko fasting alafu uende town ununuliwe kuku. Kama Archbishop alikuwa alituambia alienda fasting ya siku nyingi alafu akaenda town akapatana na rafiki. Akamnunulia kuku. Akasema, mchungaji nimekuona, nimekukojea na kununulia kuku. Akasema ifungwe. Bwana apewe sifa. Wewe udakida ukilia ruye fasting. Ifungwe. Alikuwa anatuambia akaingia kwa gari, lakini hakuwa anajua mkono ikienda kwa mfuko. Ati ndio atoke kwa gari, alitoka na karatasi tu. Bwana apewe sifa. Wewe gwetera Ngai ndũ mũhũthũ andũ a Ngai. Kungojea Mungu katika maombi ya kufunga na kuomba. Ũgũgĩũkĩra ũtukũ na wambie kũrĩa kũu nginya ũiguage mũtumia akũria nĩkĩ ũkauga nĩ kanyau karagũria. Bwana apewe sifa. Wapendwa, wacheni tungojee Mungu. Huyu Mungu wetu ni mwema. Kwa wale wanamngojea, Mungu wetu ni mzuri sana. Mungu wetu ni mwaminifu, anakuja katika maisha yako. Rũgamai na magũrũ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mũĩ kũrĩa mwana gwa fast nini, nĩ ũĩ ngima ĩrĩa waringire na gĩtheri gĩtarĩ nginya kĩu. Nĩ ng'aragu ũgũikia kũremwo nĩ gweterera. We need the grace. Hallelujah. So siku ya leo nataka niwaombee neema. Niwaombee tu neema ya Mungu. Neema ya kugojea, kwa maana alinena juu ya maisha yako, atatimiza katika jina la Yesu. Alikuonyesha maono, hiyo maono inatimia. Mwathani arogocwo. Ahadi alikuahidi na kuambia leo, Bwana wetu pewe sifa. Ngojea na Mungu atatimiza katika jina la Kristo Yesu. Si ujiombee tu dakika moja, uombee moyo wako, Kama moyo wako umeinama, nenea moyo wako kama Daudi. Si ushike moyo wako mahali iko, uanze kunenea hiyo moyo, uiambie moyo wangu, moyo wangu, kwa nini kuinama? Inuka umusifu Bwana, inuka umutukuze Bwana katika jina la Kristo Yesu. Kama kuna kitu umetarajia kwa Bwana, kama kuna kitu unagojea kwa Bwana, nataka umwambie Bwana akupatie neema. Omba Mungu neema ya kugojea. In that waiting area we declare the grace ya neema, neema ya Bwana katika jina la Yesu. Ambia Bwana akupatie neema, ambia Bwana akupatie neema. Neema ndiyo tunahitaji siku ya leo, kwa maana Bwana ametuahidi, Bwana ametunenea, ametuonyesha, ametufunulia, ametutumania, but we need the grace of waiting katika jina la Yesu, kwa maana hiyo maono inatimia, haitakawia katika jina la Yesu. Maandiko inasema tugojee, gojea kuinuliwa kwako, gojea kubarikiwa kwako, gojea kuongezeka kwa maisha yako, gojea utabarikiwa katika jina la Yesu. Baba, siku ya leo kupitia neno lako umesema ya kwamba that you are so good, you are so faithful to those, my Father, who wait upon you, Lord, in the mighty name of Jesus. Naombea moyo wangu, naombea mawazo yangu, naombea maisha yangu. Baba, ninapokea neema ya kugojea, neema ya kugojea. Uliniahidi Bwana, unatimiza. Ulinionyesha, unatimiza. Ulinitumania, unatimiza. Siku ya leo naombea kanisa neema yako, neema ya kugojea, neema Bwana. Umetuahidi washirika wengi, umetuahidi mashamba, umetuahidi magari, umetuahidi kujenga, but today tunaomba neema ya kugojea katika jina la Yesu. Neema Bwana iliyokuwa na Ibrahimu na Sara, neema ambayo ilikuwa na Hana, neema ambayo ilikuwa na Daudi, akasema ya kwamba nafsi yangu yamgoja Bwana peke yake kwa kimya. Kwa sababu gani? Yeye ndiye wokovu wangu, my defense, my stronghold, my salvation, katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwema siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, tutakugojea hata kwa jamii zetu. Ulituahidi Bwana, hata kwa huduma umetuahidi Baba, tutakugojea katika hizo ndoa Baba, wanakugojea katika jina la Kristo Yesu. Bwana, pokea sifa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Inua mkono wako juu mbele za Bwana. Dakika moja nataka nikuombee neema. In the mighty name of Jesus. Na ukiweza kuinua mikono yako mbili mbele zake Bwana, uipeperushe mbele za Bwana. Najua kuna mambo Bwana amenena juu ya maisha yako. Najua kuna maono amekuonyesha. Najua unalilia hiyo ndoa yako, unasema itasimama lini, unaombea hao watoto wako, but nimekuja nikuambie kuna neema Bwana ataashiria, na kuanzia leo utamtumikia Bwana kuliko mbele. Mambo ya dunia, vile Penina anasema, haitakutatiza katika kumtumikia Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mikono ya watu wako Bwana wameinua kwako katika jina la Yesu, kwa maana tunajua kwako ndio msaada unatoka Bwana. Daudi amesema that you are our defense in the mighty name of Jesus, our salvation. And the Bible says we shall not be moved in the name of Jesus. I pray, my Father, katika hii mikono imeinuliwa juu, that you may release the grace to carry them katika jina la Yesu. Neema ya kugojea, neema ya kugojea Baba, iashirie kwa watu wako siku ya leo, kwa maana Jehova umewaahidi, umewanenea Bwana, umewafunulia, umewaonyesha maono makubwa. Ninawaombea neema, neema ya Hana, neema ya Ibrahimu, neema ya Israeli, neema hiyo ishuke, wakugojee Bwana, nawe utakuja katika maisha yao katika jina la Yesu. Bwana utakuja, utakuja Bwana katika maisha yao. Ninawaombea hiyo neema, pokeani hiyo neema ya kugojea, pokeani hiyo neema. Nasema hiyo ndoa itasimama, nasema hiyo biashara Itasimama. Nasema hao watoto hawatakuletea huzuni, watasimama katika jina la Yesu. Nasema hiyo huduma iko ndani yako ya kwamba itaendelea kwa jina la Yesu. Ninaombea hiyo kipawa ndani yako Rishadai Makayando Rimazeka, natangaza itasimama. Ngojea Bwana, ngojea Bwana katika hiyo maono. Receive the grace ya kungojea Bwana siku ya leo. Bwana amekuahidi pesa, amekuahidi vitu kubwa katika jina la Bwana, na kuombea hiyo neema ishuke juu ya maisha yako, ishuke juu ya maisha yenu katika jina la Kristo Yesu. Dakika moja tukiinua mikono yetu juu, situombee kanisa la Bwana lipate neema ya kungojea. Miaka 5 Bwana amekuwa pamoja nasi, tunaenda kusherehekea miaka 5 in the name of Jesus. Mambo mengi Bwana ametuahidi hapa, kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti yake, kwa Roho Mtakatifu. Tumwambie Bwana, ashiria neema kwa kanisa lako, ashiria neema kwa hii madhabahu, neema ya kungojea, neema yako Bwana, neema yako Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana. Tunaombea madhabahu yako, tunaombea kanisa lako neema katika jina la Kristo. Tunaombea watu wako neema katika jina la Kristo Yesu. Dakika moja tu tuombee wale hawakufika kwa ibada siku ya leo. Wengine wamekosa neema ya kungojea Bwana, wanasikia wamechoka. In the name of Jesus, let us pray for them. Remember your neighbor. Kumbuka dada yako, kumbuka ndugu yako katika jina la Yesu. They are our members. Wacheni tuwaombee neema. Baba, kuanzia siku ya leo twanena baraka, twanena neema kubwa kwa watu wako wale hawakuweza kufika kwa ibada siku ya leo. Baba wa rehema, twakataa kuwa wachache katika jina la Yesu. Tisha mataifa by the grace of God, let the nations bow upon us. Hawa washirika wetu tunawaombea wote, tunawainua kwako, wakumbuke Bwana, let them receive the grace of waiting. Wale wameshoka watie nguvu Bwana, watie nguvu Jehova. Tunawafungua Bwana na tunasema katika madhabahu haya hakuna hata moja atapotea katika jina la Yesu. Hata wale wameenda, Baba utawarejesha, kwa maana neema yako imeshuka juu ya maisha yao katika jina la Kristo Yesu. Ninakuomba siku ya leo Bwana, pigania watu hao wako vita, wapiganie vita zote, wapiganie vita zote, kwa maana vita ni zako. Wainue Bwana, wabariki wiki hii Bwana, watembelee wiki hii, washangaze, wafurahishe Bwana, watembelee Jehova, washa matendo yako itendeke juu ya maisha yao, ili waweze kukuamini Bwana, katika jina la Kristo. Ninawaombea baraka ya ajabu katika maisha yao, waonekanie Bwana, katika jina la Kristo Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen. Haleluya, sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nasikia neema imeshuka, neema ya kugojea. Bwana wetu ainuliwe sana.